Wakenya wakapata maisha mazuri kutokana na uongozi ama kutokana na manifesto ambayo itakuwa ikizinduliwa. Na niko na baadhi ya wakazi hapa. Je, leo Kenya Kwanza wanazindua manifesto yao, mko na matarajio gani katika manifesto hayo?
Kwanza kabisa kama Trans Nzoia, manifesto ambayo tunatarajia kama sisi ya kwamba ya kwanza ni equity, ambayo inasawazisha kila jambo na haiegemei popote. Ya pili ni empowerment, ambayo tunatarajia kuwa mambo ya empowerment itakuwa kwa kila mmoja na hakuna yeyote ambayo atachukulia kwamba yeye ako juu ya mwingine, bali itakuwa kwa usawa. Alafu ya tatu, inclusivity. Inclusivity hii inamaanisha ya kwamba kila mtu atahusishwa katika jambo ambalo linaenda kufanyika katika manifesto ya Kenya Kwanza. Alafu healthy. Healthy pia tunajua healthy ni muhimu kwa kila mwananchi wa Kenya. So pia tunatarajia kwamba manifesto upande wa healthy itaenda kufikia kila mmoja na kila mmoja upande wa afya ataweza kupata kwa ukaribu. Ya mwisho ni education, ambayo upande wa elimu, hapo awali tulipokuwa shuleni tulikuwa tunaambiwa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. So pia nasi kama wana Trans Nzoia tumeona ya kwamba upande wa elimu itakuja na elimu ni kila mmoja ataweza kupata elimu, ni kwa sababu hiyo ndio ufunguo wa maisha. Ni kwa sababu katika maisha bila elimu itakuwa ni kazi bure.
Mwenzako hapa amezungumzia mambo manne. Je, mambo hayo kama afya, kama elimu, ni yapi yanapaswa kufanywa kwa undani ndiposa iweze kujumuishwa katika manifesto ambayo inazinduliwa hii leo?
Asante sana. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Magdalene Chemtai Tuwei, mgombeaji kiti katika chama cha UDA katika Trans Nzoia County kutoka wodi ya Kapomboi. Sisi jambo la kwanza kama wana Trans Nzoia tunasema ya kwamba tunatakia Mheshimiwa Naibu wa Rais kila laheri wakati anaenda kufanya manifesto yake siku ya leo. Ndugu yangu ameweza kuongelea mambo muhimu katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza, na jinsi tumesema ya kwanza priority yetu kama Kenya Kwanza tunataka kuempower watu wetu hapa chini wafeel ya kwamba wamekubalika katika serikali ambayo inakuja. Mimi binafsi nilifurahia wakati Mheshimiwa Naibu wa Rais alisema ya kwamba tunataka kufanya bottom up, tunataka kutoa wale watu ambao wako kiwango cha chini waweze kukuja juu, kumaanisha ya kwamba akina mama mboga wetu wale ambao wako katika mechanics wetu, wana bodaboda wetu, tunajua ya kwamba naibu wa rais amewapea priority ya kwamba akipata nafasi kuna grants ambayo atawapea ili waweze kukuja kujiimarisha katika shughuli yao. Pili, mimi kama mama kiongozi pia nataka kusema ya kwamba sector health, tunataka kuomba naibu wa rais jinsi amekuwa akisema ya kwamba mambo ya NHIF itakuja kutengenezwa, na ikitengenezwa tunajua kama wana Trans Nzoia na Kenya nzima tutabahatika kupata afya njema, kwa sababu saizi tukiangalia magonjwa ambayo yako, wananchi wetu wameweza kuumia, wakienda hospitali hawana pesa za kuweza kuwasaidia, lakini wakati tunatumia NHIF watu wote watapata matibabu kwa njia ambayo inastahili.
Asante. Wa mwisho tafadhali, je, matarajio yako ni gani wakati songe tu upande huu, wakati Kenya Kwanza wanapozindua manifesto yao hii leo?
Asante. Kwa majina naitwa Brian Lumbasi, mkaaji wa hapa Trans Nzoia. Mimi matarajio yangu ni kwamba hizi manifesto zingine tumesikia, lakini tunataka kusikia manifesto ya Kenya Kwanza inasema nini, na matarajio yangu ni kwamba tuweze kusikia hii mambo ambayo wamekuwa wakiongelea juu ya economy. Economy ni mbaya nini nini, tuweze kuona hii economy wanataka kuifanya ikuwe aje ndio waweze kuboresha economy ya Kenya iwe nzuri. Jambo la pili, kwa sababu mimi natoka katika Trans Nzoia na sisi ni wakulima, sisi tunataka kujua ni mbinu gani wanaenda kufanya ili mbolea zetu hizi, bei ya mbolea ziweze kurudishwa chini, ndo kama sisi wakulima tujue ikikuja hiyo mwaka ujao, tujue tunapanda mahindi zetu tukiwa sawa, na tunajua wakati tutaweza kuvuna tutakuwa na faida. Ni hayo tu ndo mimi ningependa nione manifesto yao inaweza economy na mambo ya mbolea peke yake kwangu. Asante.
Hayo ni baadhi ya matarajio ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, huku Kenya Kwanza ikitarajiwa kuzindua manifesto yake kuanzia leo saa 12 jioni katika jijini Nairobi. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kupeleka moja kwa moja hadi katika eneo la Nandi Hills, kaunti ya Nandi, ambapo tutasikia pia maoni ya wakazi wa eneo hilo.
Siku ya leo wanaenda kuzindua manifesto yao kwa Wakenya, kuambia wakazi watawafanyia nini kwa miaka 5 iwapo watachaguliwa kuongoza taifa hili. Niko hapa katika mji wa Kapsabet ili kuzungumza na wenyeji watuambie matarajio yao ama matakwa yao kuhusiana na manifesto ya Kenya Kwanza.
Tungependa kama yeye ataangazia, angazie kwanza upande wa chakula. Petrol naye ndio hii. Tunasikia kwamba tarehe 14 petroli itaongezeka. Kauli kupanda pikipiki kutoka hapa kwa mfano kilomita 5 unalipa shilingi 100. Na kama ni gari matatu mahali unapitanga shilingi 50, wakati huu ni shilingi 120, 150. Sijui tunaenda wapi. Tungependa Ruto saa ile anapoangazia afikirie sana hizo vitu, chakula na wananchi.
Furahia sana kwa sababu wanaenda kuzindua manifesto yao hawa Kenya Kwanza, na ni watu wetu ambao tunajua kwamba tutawapigia kura, tuko na uhakika. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili ni kwamba kwa sababu wanaenda kuzindua, uchumi wa nchi hii umesorota kabisa, umeharibika kabisa. Kwa hivyo, kwa mfano mimi nimekaa sasa, hii ni siku ya 4 sijakula ugali, natumia viazi, maharagwe na chakula zingine ambazo ni za bei ya chini kabisa. Kwa hivyo mimi naomba kwamba bei ishukishwe ya mafuta. Itakaposhukishwa bei ya mafuta, tunaamini ya kwamba hata chakula kitarudi chini, it will be an automatic.
Tunatarajia kama sisi watu ya bodaboda ya kwamba watatukuza sisi watu wa chini, watuinue kutoka chini tuende juu. Na tunatarajia kwamba kwa hii serikali ya sasa hivi unaona venye vitu imepanda sana. Tunatarajia kwamba wakiingia hapo mbele, wakiingia kwa serikali wakuja at least watusaidie kupunguza vitu.
Wengi wamesema kwamba manifesto ya Kenya Kwanza inafaa kuangazia jinsi ya kupunguza gharama ya maisha, kwani wengi kwa sasa wanapitia hali ngumu ya maisha. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.